Huduma ya ukombozi wa familia.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Tunapoelekea kwenye kongamano kubwa la kuinuliwa kiuchumi na kubarikiwa kwa kazi za mikono yako, ambalo kongamano hilo linafanyika wiki hii tarehe 15 na tarehe 16, kwa maana ya siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Na kongamano hili litafanyika kwenye hema la maombi ambalo liko pale Sinza kwa Remi. Na namna ya kufika, unafika tu pale Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel. Pale kwenye Azania Hotel utaona kibao kimeandikwa hema la maombezi. Shuka na kile kibao kwenye barabara ile inayoenda kwa Bob's, na utaona hema la maombi likiwa mbele yako. Nataka nikueleze kwa dakika chache sana aina za ndoto ambazo watu waliofungwa kwenye uchumi wanaota. Yaani ukiwa unaota aina hizi za ndoto, unatakiwa kujua kwamba uchumi wako umefungwa, kuna vita kwenye uchumi wako na unahitaji maombi ya kufunguliwa. Ndoto ya kwanza ya mtu ambaye uchumi wake umefungwa ni watu ambao wanaota ndoto wanaokota hela. Unaota ndoto unaokota hela, lakini hizi hela ambazo unaokota, unaokota 100 100, 200 200, 300, 1000, 500, 10,000, yani unaokota pesa ndogo ndogo, ama unapewa, lakini unapewa pesa ndogo ndogo. Ukiota unaokota hela ndogo ndogo ambazo huwezi kufanya nazo kitu chochote kwenye maisha yako, maana yake ujue kwamba kuna vita kwenye uchumi wako na hiyo ni roho ya umaskini. Lakini jambo la pili, ndoto ya pili ambazo watu wanaota ni ndoto ambazo unaota unapoteza pesa. Kama unaota kwenye maisha yako unapoteza pesa, unapoteza pochi au unapoteza kitu chochote cha thamani kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba kuna vita kwenye uchumi wako, adui ameiba. Kuna baraka ambazo zimeibiwa kwenye maisha yako. Na sio kuota tu kwamba unaibiwa vitu, lakini pia unaweza ukaota umepoteza pesa ama unaota unaibiwa pesa zako. Hizo ni ndoto ambazo sio ndoto nzuri. Lakini kuna kuota unapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yako. Na kuna wakati mwingine unaota ndoto umevaa nguo zilizochakaa. Unaota ndoto kwamba umevaa nguo zilizochakaa, ama unaota ndoto uko uchi. Unaota ndoto uko uchi, uko uchi barabarani, uko uchi mbele za watu. Hizo ndoto dalili yake ni kwamba kuna vita kwenye uchumi wako na kuna roho ya umaskini ambayo inafuatilia maisha yako. Unahitaji kuja kwenye maombi ili tuombe pamoja na Mungu akufungue. Ndoto zingine ambazo ni ndoto za hatari ni watu ambao wanaota ndoto za kinyesi. Unaota ndoto umechafuka na kinyesi, au unaota ndoto umepakwa kinyesi cha mtu au kinyesi cha wanyama. Unaota umeshika kinyesi, au unaota nguo zako zimechafuka ama vitu vyako vina kinyesi, ama unaota kinyesi kiko kwenye sehemu yako ya biashara. Ndoto ya namna hiyo ni ishara ya kwamba kuna vita ambayo inafuatana na wewe kwenye biashara yako. Maanake ni roho za kukataliwa zinaambatana na wewe kwenye biashara yako. Lakini sio hiyo tu, kuna aina nyingine ya ndoto ambazo watu ambao wamefungwa kwenye uchumi wanaota, na hiyo ni ndoto ya kujisaidia. Unaota kwamba unajisaidia barabarani au unajisaidia hadharani au unajisaidia mbele za watu, na katika mazingira kama hayo basi unajua ya kwamba umefungwa, uchumi wako utakuwa una vita. Kama unaota ndoto ya namna hiyo, maanake uchumi wako utakuwa na vita kubwa. Ziko ndoto za aina nyingi sana ambazo ningeweza nikakufundisha hapa, lakini nataka nikueleze kwa kifupi hivyo, na tukutane kwenye kongamano la maombi ya ukombozi wa familia. Na kongamano la wiki ni kongamano maalum la kuinuliwa kiuchumi na kubarikiwa kwa kazi za mikono yako. Ni tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi huu wa 4, na kongamano hili litafanyika pale Sinza kwa Remi. Unafika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, na ile Azania Hotel utaona kibao kimeandikwa hema la maombezi. Shuka na kile kibao utaona hema la maombi likiwa mbele yako. Muda ni saa 9 alasiri mpaka saa 12 za jioni, na usisahau kwamba ni Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii tarehe 15 na tarehe 16. Karibu sana tuombe kwa ajili yako, karibu sana tuombe pamoja, na amini kwamba Mungu atafanya kitu kwa ajili yako, na Mungu anakwenda kukuinua kiuchumi, na Mungu anakwenda kubariki kazi za mikono yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen.
Huduma ya ukombozi wa familia.